Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunawasalimu kwa jina la Yesu Kristo na tunawapenda sana, lakini Yesu anawapenda sana, na ndio kwa maana ametutuma tukuambie ya kwamba Yesu anarudi haraka,
We greet you in the name of Jesus Christ, and we love you so much. But God loves you more. That's why He has sent us to tell you this. Jesus Christ is coming back soon, and you're supposed to be ready and get away from sins.
na ujiandae, uachane na dhambi. Siku ya leo tuko na ujumbe, message ambaye itakubariki, na sitasema ni message yangu,
Today we have this message that is going to bless you. And I won't say that it's my message alone,
lakini ni ujumbe wa Yesu Kristo
but it's a message of Jesus Christ.
anatutuma tukwambie.
He has sent us to tell you.
Mwanzo niseme neno la Mungu.
First, let me say the word of God is the truth.
Neno la Mungu ni kweli. Neno la Mungu ni uzima.
The word of the Lord, it's life.
Na unapolikaribisha katika maisha yako, inamaanisha unamkaribisha Yesu Kristo.
And when you welcome it in your life, it says that you welcome Jesus Christ in your life.
Siku ya leo tuna story mzuri ambayo tutatembelea ndani,
Today we have a great story that we are going to present to you
ambayo inamhusu Yesu Kristo na inamgusia mtu mmoja ambaye alikuwa ni Zakayo.
that talks about Jesus Christ. And it touched somebody who was called Zacchaeus.
Hii ni story ambayo tunajua, tumeshafundishiwa makanisani.
This is a story that we all know. We have been taught about this story in churches.
Wakati mwingine ikifunzwa,
And sometimes when it's being taught,
wengine wanachekea Zakayo.
some people mock Zacchaeus.
Lakini tukikuja katika maisha yetu,
But when we come into our lives, we understand that
tunakutana ya kwamba shida Zakayo alikuwa nayo,
the problem that Zacchaeus had,
maybe ilikuwa ni ufupi alikuwa nao,
maybe it was the shortness that he had, and so many people was mocking him because of that.
na wengi walikuwa wanamcheka. Lakini tu siku ya leo inaweza kuwa we hauna shida ya ufupi,
But today, maybe you don't have the shortness problem,
lakini uko na shida ingine katika maisha yako.
but you have other problems in your life.
So unaposikia hii neno, hautamchekea Zacchaeus ambayo tutamzungumzia,
So when you hear this word, you won't laugh at Zacchaeus that you're going to talk about today,
lakini itakusaidia kuchunguza maisha yako,
but it's going to help you to monitor, to check yourself,
to check yourself, na utajua nafasi yako ni wapi.
and you are going to understand where is your place.
Tutakuwa na key point nne ambazo zitakusaidia kukamata decision.
We are going to have 4 key points that are going to help you to take your decision.
So ndani ya Luke 19:1 to 10, Luke chapter 19 mstari wa kwanza hadi 10.
In Luke chapter 19, verse chapter,
Mstari sura 19 mstari wa kwanza hadi 10, chapter 19 verse 10 up to 10.
yes,
Okay, tunaona historia ya Yesu Kristo
we are seeing the history of Jesus Christ
pamoja na Zakayo.
with Zacchaeus.
Maandiko yananiambia hivi, palikuwa na mtu mmoja katika mji wa Yeriko.
The scripture says there was a person in a place called Jericho.
Haleluya.
Amen.
Na huyu mtu jina lake alikuwa anaitwa Zakayo,
And this person, he was named Zacchaeus,
na alikuwa ni mtoza ushuru.
and he was a tax collector.
Hakuwa ni mtu wa kawaida.
He wasn't a regular, simple person.
Kufatana na gisi Biblia inamzungumzia, maandiko yanasema hivi, alikuwa ni mtoza ushuru tena tajiri.
According to the way the Bible talks about him, the scripture says he was a tax collector, he was rich, amen, and he had a capacity,
Haleluya. Tena alikuwa na capacity na alikuwa mkubwa wa watoza ushuru.
and he was the chief of tax collectors.
Inamaanisha tukiangalia, hakuwa mtu wa kawaida, kwa sababu alikuwa na qualification zote zenye zinaweza letea mtu kiburi, proud, zenye zinaweza fanya mtu ajisikie like me, huyu haiko wa niveau yangu, huyu hawezi nitisha.
It means that when you look, he wasn't a regular person, anybody. So he had all the qualifications that could make somebody proud. That could make somebody proud. Like this person is not on my level. This person can shake me.
Lakini maandiko yanatuambia hivi, huyu mtu ingawaje alikuwa na hivi vyote,
But the scripture says, even if that person had all that,
alikuwa nakosewa na kitu kimoja.
he was lacking one thing.
Na hii kitu kimoja alikuwa nakosewa, alikuwa nakosewa wokovu katika maisha yake.
And this thing that he was lacking, he was lacking salvation in his life.
Na mtu ambaye angelimpa wokovu ilikuwa ni Yesu Kristo peke yake.
And the person who was supposed to give him salvation was Jesus Christ alone.
Alikuwa tajiri muda mrefu,
He has been well off for a long period of time.
alikuwa chifu muda mrefu, alikuwa na kila kitu muda Mrefu,
He has been a chief for a long period of time. He had everything for a very long period of time.
lakini aliangalia maisha yake, vitu alikuwa navyo, kuna mahali vilikuwa vinaweza leta solution
But when he checked his life, the things that he had, there is a place that those things could bring solution,
na kuna mahali ambako vilikuwa viwezi leta solution, kwa sababu maandiko yanasema hivi, huyu Zakayo alikuwa anamsikia Yesu Kristo
and there is a place whereby they couldn't bring solution. Because the scripture says, this Zacharias, he was hearing about Jesus Christ for a very long time.
kwa muda mrefu, alikuwa anamsikia, lakini alikuwa hajawahi kumuona.
He was just hearing about him, but he didn't see him yet.
Alikuwa anasikia miujiza
He was hearing about the miracles that Jesus Christ heals.
ya kwamba Yesu anaponyaka kila kwenye anapitaka, ni sharti aponye wagonjwa, wafungwa wafunguliwe, matasa wazae barren.
Every place he used to go to, it's a must for Jesus Christ to heal people, for those captures to be released, to be set free, but those barren to get pregnant, like to deliver.
So popote Yesu alikuwa anapita, alikuwa anatenda miujiza.
Every place where Jesus Christ was going to, he was performing miracles.
So huyu mtu kama vile chief tax collector,
So this person as a tax collector,
na maisha alijua zaidi kumuhusu Yesu, alisikia zaidi kuhusu Yesu, lakini alikuwa bado hajamuona.
he knew more about Jesus Christ. He heard a lot about Jesus Christ, but he didn't meet him yet.
So maandiko yananiambia hivi, kadiri alizidi kusikia, kadiri kiu ilianza kupanda ndani mwake, kadiri alianza tamani amuone huyu Yesu,
So the Bible says, the more he kept on hearing about Jesus Christ, the more thirst he became to meet Jesus Christ, the more he had the desire to know Jesus Christ,
kadiri alitamani afike kiwango ya kutomusikia lakini amuone.
the more he had this desire to see Jesus Christ.
So maandiko yananiambia hivi, na siku moja huyu Yesu Kristo akiwa katika safari kuelekea Yeriko, haleluya, kuelekea katika mji wa Yeriko, na ndani ya mji wa Yeriko, haleluya, huyu mtu nani, Zakayo,
The scripture telling me, and one day, Jesus Christ, when he was on his journey to go to Jericho, amen, to go to Jericho, and in Jericho, this Zacharias
akasikia habari za Yesu Kristo ya kwamba siku ya leo anakuja na atapita ndani ya city ya Yeriko.
heard about Jesus Christ stories that today he's coming and he has to go through the city of Jericho.
Lakini kumbuka ya kwamba Yesu popote alikuwa anapita, kulikuwa na kuwa vizuizo fulani hivi.
But remember that every place Jesus Christ used to go to, there used to be some obstacles.
Si kwamba ni majeshi,
It's not like those obstacles were not militaries, but people were too much.
lakini watu walikuwa ni wengi. So haikuwa rahisi kwa mtu kumfikia Yesu.
So it wasn't easy for a person to reach to Jesus Christ.
Kwanza alikuwa na security.
First of all, he had securities.
Tukiangalia Simon Peter, tukiangalia John, walikuwa hawezi tiko msogelee Yesu, na umati wa watu walikuwa wengi.
When we look at Peter, when we look at John, they couldn't accept you to touch Jesus Christ, and because there were so many people.
Lakini maandiko yanasema hivi, huyu mtu akasikia atapita,
But the scripture say, this person heard that Jesus Christ is going to pass.
lakini kufatana na gisi nasikiaka na vizuizo ni vingi, sitamfikako.
But according to what I hear and all those obstacles, I won't reach out to him.
So nifanye nini?
So what am I supposed to do?
Ni lazima nibadilishe.
I want to change.
Ni lazima nibadilishe mtazamo.
I have to change my vision.
Nibadilishe gisi mimi namjua.
I have to change like the way I know him.
Nibadilishe gisi bengine banamjua.
I have to change like the way other people know him.
So acha nikuambie hivi, kiu ya Zakayo kwa Yesu
So let me tell you this, guy. The thirst of Zacharias toward Jesus Christ wasn't just to meet up with Jesus Christ,
haikukuwa tu kumuona Yesu, lakini alifikia kiwango ya kiu ya Yesu ya kusema sitaki nimuone tu, lakini nilishamusikia, mimi nataka nimuone naye anione.
but he reached to a dimension of the thirst of Jesus Christ to say that I don't want to meet him alone, but I've heard him. I've heard about him. I want to see him, and so that he can also see me.
Haleluya.
Amen.
So nataka nikuambie hivi, kuona Yesu haijatosha, lakini nakuombea, pigana sana mpaka Yesu akuone.
I want to tell you this. Seeing Jesus Christ is not enough, but I'm praying, fight so hard in order for Jesus Christ to see you.
Unaweza imba lakini Mungu hakujui.
You can sing, but Jesus Christ doesn't know you.
Unaweza enda kanisani lakini Mungu hakujui.
You can go to church, but God doesn't know you.
Unaweza jidanganya mkila hali lakini hakujui.
You can mislead yourself in all the ways, but he doesn't know you.
So maandiko yananiambia hivi, kwa sababu hamu ya Zakayo
And the scripture telling me, because the thought or the desire of Zacharias was to see Jesus Christ, and he said this,
ilikuwa ni kuona huyu Yesu, na akasema ya kwamba kama nikitembea na miguu,
if I go on foot,
kama nikienda saa vile mtu yote, itakuwa nguvu kumuona.
if I go like any other person, it will be hard for me to see him.
So maandiko yanasema hivi, huyu mtu akapandisha imani yake,
So the scripture telling me, this person elevated his faith,
akatoka mkimwili akaingia mkiroho, na akasema sitamwendea physically, nitamwendea spiritually ili nimuguse.
and he left the flesh and he went in spiritual. And I'm not going to see Jesus Christ physically. I'll go to him spiritually in order for me to touch him.
Nikizungumza hivi, nakumbuka kuhusu mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na Damu miaka 12, miaka 12
When I speak about this like this, I remember about this woman
Hallelujah.
Am I?
years he was bleeding.
Or that this woman who was bleeding,
Maandiko
Mm.
the scripture says,
yanasema hivi, siku alitamani kumuona Yesu.
when he wanted to see Jesus Christ,
Watu wengi walikuwa wanamgusa Yesu.
other people were touching Jesus Christ.
Haleluya! Na Yesu hatasikia kitu.
Amen. And Jesus Christ could not feel anything.
Lakini wakati huyu mwanamke aligusa Yesu pindo la vazi lake,
Mm.
But when this woman touched the clothes of Jesus Christ, Jesus Christ felt the
Yesu akasikia nguvu imemtoka.
Amen.
strength going out of him
Na akasema kuna mtu amenigusa.
and said that there is a person who has just touched me.
Petro akamwambia no, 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 no.
And Peter said, no, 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 no.
Hapa kuko watu wa mingi master, na biko wanakugusa.
There are a lot of people here, my master, and so many people are touching you.
Yesu akasema simaanishe bali
Mm.
Jesus Christ said, I don't mean those people.
kuna mtu amenigusa na imani.
There is somebody who has touched me with faith.
Inamaanisha wakati uko na imani
Yes.
It says that if you have faith,
unaweza ukagusa Mungu kwa kitofauti.
Amen.
it means that you can touch God in so many
Hallelujah.
Unaweza
Yes.
ways.
ukatembea na Mungu kitofauti na wengine.
You can walk with God in different ways.
Unaweza ukamjua huyu Mungu zaidi ya wengine.
You can know him more than other people.
Amen.
Wakati wengine banajua biwezekani,
When people know that it's not possible, but for you it's
weye binawezekana. So
Amen.
possible.
Zakayo akavala mabawa ya eagle.
So Zacharias put the wing of the eagle.
Haleluya. Hakuangalia tena vitu kikawaida.
He didn't see things normally, and he said this: if I fight this fight in the physical, in the
Na akasema hivi, kama nikipigana hii vita mkimwili
Mm.
sitamfikako
spiritual realms, I'm not going to reach to Jesus Christ because there are so many obstacles.
kwa sababu kuna vizuizo. Haleluya. Kama
Amen.
Amen.
nikisema nisikilize watu,
If I say that I should listen to people, I won't work for my God.
sitatumikia Mungu. Haleluya. Wengine watakwambia huyu Yesu juu mufike yako batakulomba pesa.
Amen. Other people will tell you, this Jesus Christ, in order for you to reach out to him, they're going to ask you for money.
Haleluya. Na
Amen.
Amen.
ndio leo tunaona makanisani wengi wanakuzuia usifike, usiende nyumbani mwa Mungu.
And that's what is happening in so many churches today. So many people are stopping or blocking you from going to the house of the Lord.
Wanakwambia watakuomba pesa.
They are going to ask you for money.
Sasa acha nikwambie, maandiko yanasema hivi, Zakayo wakati alivala mabawa,
So let me tell you something. The scripture says, Zacharias,
Mm.
when he put those wings,
imani yake ikakuwa viwango vingine, next
Amen.
his faith went to another level.
level. Akaona muti mahali, mti wa mkuyu.
He saw a tree, amen, and he looked.
Haleluya. Na kaangalia bengine bote biko chini,
Other people are on the
Down.
biko naona vitu kawaida, na ni vizuizo kwa Zakayo, kwa sababu alikuwa na shida ya ufupi.
earth, like are down, are seeing things normally. And it's an obstacle to Zacharias because he had a problem of shortness.
Hata
He was short.
Mm.
angelisimama nyuma hangeliweza kumuona.
Even if he could stand behind, he could not be able to see Jesus Christ.
Na Biblia inasema hivi,
Mm.
And this Bible says, he climbed on a tree.
akapanda juu ya mti. Na wakati alipanda juu ya mti,
When he climbed on a tree,
Mm.
si kwamba alimuita Yesu, si kwamba alipepea Yesu, lakini alisema hivi, hapa sasa niko ku right
it's not like he called Jesus Christ. It's not like he waved at Jesus Christ. But he said this:
Amen.
position
today I'm on the right position
The right position.
ambayo nitapokea muujiza wangu.
that I'm going to receive my
So
Blessings.
blessings.
acha nikwambie ndugu yangu, kama hauyakuwa ku right position,
Let me tell you this, my brother.
Mm.
When you are not on the right position,
Yes.
hautaona muujiza wako.
you won't see your miracles.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ili uone muujiza wako ni lazima uwe ku right position.
In order for you to see your miracle, you have to be on the right position.
Na ndio kwa maana Habakuki anasema, nitasimama katika zamu yangu,
That's what Habakkuk said. I'm going to stand
I will stand.
on my position,
Mm.
on my position
nione kile Mungu atakachonifanyia.
and to see what Jesus Christ is going to do for me in my
In my position,
Hallelujah.
position, in the right
in the right position.
Amen.
position.
Haleluya.
Amen.
So wakati aliona akakuwa mu right position, hakuwa tena na haja ya kumwona Yesu
And when he saw that he was in the right position, he didn't have that desire to see Jesus
Mm.
wala ya kumtafuta Yesu.
Christ again, or maybe to look for him.
Yesu akamwangalia
Jesus Christ looked at him.
Amen.
akasema, ule iko kuna nafasi sahihi,
Yes.
He said that
ule iko ku right place, anastahili ni mubariki,
that one is in the right place. It is right for me to bless him.
anastahili ni mtendee muujiza.
Amen.
It's right for me to share my
Hallelujah.
So ninapozungumza hivi inamaanisha huyu mtu alijichunguza, akasema kuna vitu ni lazima niviache chini, kuna vitu ni lazima niitike vipotee.
miracles. So when I'm talking this way, it means that this person looked at himself, checked himself. There are some things that I'm supposed to leave down.
Amen.
There are some things that are supposed that I'm going to allow to.
Haleluya. Kuna vitu ni lazima nijivue,
There are some things that I'm supposed to get rid of.
zambi, ulevi, chuki.
Sins, drunkenness, hate.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nipande juu
I'm supposed to go up
Hallelujah.
ndani ya dimension nyingine ili
in another dimension.
Amen.
nibarikiwe,
Hallelujah.
In order for me to get blessed, I have to take a
lazima nichukue decision.
Amen.
decision.
Maandiko yanasema hivi, Yesu akamuona akamwambia Zakayo, ile si nafasi yako tena, kuya,
The Bible says, Jesus Christ saw him and said, Zacharias, that's not your place again. Come to me.
Amen.
shuka upesi.
Come.
Amen.
Anasema leo ni siku, kwa sababu umedecide kunitafuta, Haleluya.
Today is a day because you have decided to look For me, to seek me.
Na nasema wale wanaomtafuta watamuonekania.
Those people who look for God, God is going to reveal himself to them.
Yesu akamwambia shuka,
Jesus Christ told him, come down.
leo wokovu
Today, salvation has come into your house.
inaingia katika nyumba yako. Na kuanzia pale maisha yake
And since then, his life changed.
ikabadilika kwa sababu Yesu Kristo alimuona.
Because Jesus Christ saw him.
Yesu Kristo alibadilisha historia ya maisha yake.
Jesus Christ changed the history of his life.
Haleluya.
Amen.
So kazi ya Yesu katika maisha yetu ni kutamani sana, ni willingness, his
The work of Jesus Christ in our lives is,
The will
willingness in our life.
yes, his willingness in our lives
Ni kutaka sana
is want
to want.
tuishi katika mahusiano mazuri na yeye,
more. To have like a good fellowship with him.
na pamoja kupitia Yesu Kristo tunapata mahusiano mazuri na Mungu.
And through Jesus Christ, you have a good relationship with God.
Haleluya.
Amen.
Na kitu cha pili najifunza kwa huyu Zakayo,
And the second thing that I've learned from Zacharias
haleluya, ilikuwa ni kutubu na kubadilishwa, transformation, na kujitambua,
was to confess and transformation and to know himself, to know his value, his worth,
To know himself.
kuitika maisha yake ya zamani kufe
to accept his past life to die
na aishi maisha ya mpya.
in order for him to live a new life.
Ule alikuwa escrow, ule alikuwa mtu wa kusema uongo.
That one was a crook. That guy was a liar.
Ile siku akadecide.
That day he decided.
Na ukishuka wakati Yesu anafika nyumbani kwake, wakati Yesu anaenda kwa Zakayo,
And when Jesus Christ went to Zacharias' life, house, and Zacharias took everything that he got from the wrong ways and decided to give it to poor.
Zakayo alichukua kila kitu ambayo alipata kwa njia mbaya, akagawanyia maskini. Mungu awabariki.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Hallelujah.